Mary, the mother of Jesus, was also present at the wedding, and although she was not personally responsible for this problem, she felt compassion and sympathy for the host and acted upon that emotion.
Katika karamu hiyo ya harusi, Mariamu mamake Yesu pia alikuwa pale, na hata kama hakuhusika moja kwa moja na shida ile ambayo ilikuwa pale, haikufaa kumuhusu chochote, lakini bado tunaona yeye alihisi huruma, alihurumia ile hali na akawa na huruma hata kwa mwenyeji wa karamu ile, na ndio maana akatenda akifuata hisia za huruma.
Verse 3 says, when the wine was gone, Jesus' mother said to him, "They have no more wine."
Mstari wa 3 andiko la leo linasema, hata divai ilipowaishia, mamake Yesu akamwambia Yesu, hawana divai.
Faced with this difficult situation, Mary went to Jesus because she had complete confidence that he alone could resolve it.
Na wakati walikumbana na tatizo hili, Mariamu aliamua moja kwa moja kwenda kwa Yesu kwa sababu alikuwa na ujasiri mkamilifu ya kwamba ni Yesu peke yake anaweza tatua shida hii.
And this shows the empathy Mary possessed.
Na hiyo pekee inaonyesha ile huruma Mariamu alikuwa nayo.
The bride and groom were present, and there was a master of the banquet. So why would Mary, who wasn't personally involved, take such interest?
Tunasema alikuwa na huruma kwa sababu katika hiyo harusi kulikuwa na bwana harusi, kulikuwa na bibi harusi, kulikuwa na mwenyeji bwana aliyeandaa harusi ile. Sasa kwa nini Mariamu hahusiki popote na shida hiyo? Kwa nini imhusu, imsumbue? Kwa nini?
Most people would simply complain, "What kind of wedding is this?" and leave.
Ingekuwa ni watu wengi wengi wangenungunika tu ile kijuujuu, sasa hii ni harusi aina gani, na wangeondoka tu.
But when the misfortune of the wine running out occurred, Mary, though neither the banquet director nor the parent of the bride or groom, was moving around trying to solve the problem.
Lakini tazama moyo wa Mariamu, hali mbaya imetokezea, divai imekwisha kwa ghafla. Mariamu hata kama si mwelekezi mkuu wa ile karamu, hata kama si msimamizi wa ile karamu, hata kama si mzazi wa bwana harusi ama bi harusi, lakini bado anaguswa na ile hali na ndio inamtembeza akitafuta jinsi ataisuluhisha.
She even went to Jesus, who was simply invited as a guest, and asked, "The wine has run out. What shall we do?" Seeking help.
Na zaidi ya hiyo, anaenda kwa Yesu akijua hata huyu Yesu hakuwa amekaribishwa kama mgeni, anajua vizuri, lakini bado anaenda kwake akimwambia hawana divai, wameishiwa na divai. Kwa maneno mengine anatafuta msaada kwa Yesu.
In response, Jesus said in verse 4, "What does this have to do with me?"
Yesu kwa kujibu kwake akajibu kwenye mstari wa 4, mwanamke, hii inanihusu nini?
In other words, he's saying, this isn't our concern. Why are you troubled and anxious about something that doesn't involve us?
Tafsiri nyingine ya Biblia inasema aliuliza, tuna nini mimi nawe? Kutaka kuonyesha kwa maneno mengine anauliza, hii hali na hii shida inatuhusu nini mimi na wewe? Kwa nini usumbuke? Kwa nini uwe na wasiwasi kwa tatizo ambalo hata halituhusu sisi?
However, Jesus respected Mary's good heart, her ability to understand and empathize with someone in distress. And so he added, "My time has not yet come."
Lakini juu Yesu aliheshimu Hakudharau, aliheshimu moyo mzuri wa Mariamu. Alijua anauliza kwa nia gani, na juu aliheshimu moyo wake na alikuwa na uwezo wa kuelewa huyu anahurumia hawa watu. Ndio maana hata kama aliuliza tuna nini mimi na wewe, yani inatuhusu nini, hakumalizia pale, alizidi kuongezea ile ya kusema saa yangu haijawadia.
What does that mean? It means when the time comes, I will resolve this unfortunate situation.
Kwa nini Yesu akaongezea ile kuuliza saa ya, ama kusema saa yangu haijawadia? Inamaanisha nini? Kwa maneno mengine inamaanisha saa itakapofika nitatatua shida hii ya bahati mbaya.
There was once a counseling program for married couples. Couples experiencing marital conflict submitted their issues to be addressed on the show. And these couples had something in common.
Kulikuwa na program moja ya ushauri kati ya waliooleka, mume na mke. Unapata mume na mke wamepitia migogoro ya ndoa, vita katika ndoa kwa sababu ya matatizo fulani. Sasa yale matatizo yanaletwa kwenye jukwaa, kwenye maonyesho, na kisha yanatatuliwa. Na pale inapatikana ya kwamba hawa wawili walikuwa na kitu kimoja ambacho kinafanana.
Both spouses were focused only on their own perspective. They could not consider the other person's point of view or sympathize with their pain because they lacked empathy. Each one blamed the other, claiming only they were the victim, only they were suffering loss.
Wote wawili inapatikana mume na mke, wote kila mmoja anamakinika tu na mtazamo wake peke yake, haangalii mtazamo wa yule mwingine. Yaani kumaanisha hana uwezo wa kuangalia mambo kwa mtazamo ya yule mwingine, na tena kumaanisha hana uwezo wa kuhurumia uchungu ambao yule mwingine anapitia. Ni kwa sababu amekosa huruma, hana huruma, hana uwezo wa kujitia katika hali ya mwenzake. Ndio maana mwishowe ni kulaumu mwenzake, mwishowe ni kulaumu tu ya kwamba mimi ndio naonewa, mimi ndio naumia peke yangu, mimi pekee ndio nateseka.
This illustrates that in order to maintain a healthy marriage and family life, the ability to empathize, understanding the other person's position is essential.
Hii inatuonyesha ya kwamba ndio kwamba tuweze kudumisha ndoa yenye afya ama familia yenye afya, yenye maisha mazuri, uwezo wa kuhurumia watu, yani ile kuelewa hali ya mtu, nafasi ya mtu anapitia nini, hiyo ni ya maana sana.
The word empathy in English comes from the root M, meaning into, and pathy, which means feeling or emotion.
Neno huruma Kiingereza ni empathy, na tukatafuta mzizi wake, imetokana na maneno mawili, gawa M ambayo inamaanisha kuingia ndani, na kisha pathy ambayo inamaanisha hisia ama kuhisi kwa mtu.
So empathy literally means to step into another person's emotions. So feel what they feel.
Kwa hivyo huruma, empathy, inamaanisha kijuujuu ya kwamba ingia ndani ya hisia za mtu, kumaanisha hisi vile yeye anahisi ndani yake.
Recently, I read a column related to empathy. It was written by a woman, and it was a thoughtful piece that stirred up a lot of reflection.
Majuzi nilijipata nimesoma nakala moja ambayo inahusiana na huruma kama hii, na iliandikwa na mwanamke fulani, na nikapata ni nakala moja ya kuwazia sana. Ilinifanya nikajipima na kuchunguza mambo mengi kabisa.
In a story, she got into a taxi late at night. When they were almost home, she asked, Could you turn into the pathway?" But the driver snapped back angrily, saying, "Can't you walk that far?" And dropped her off on the main road.
Katika nakala hiyo huyo mwanamke anatoa hadithi yake akisema ya kwamba kuna usiku mmoja, usiku kabisa, ikielekea usiku wa manane, giza kabisa, alikuwa amebebwa na taksi ama huku tunaweza ita Uber, tule tugari tudogo tudogo. Kisha wakati alikuwa anakaribia nyumbani na juu kwake, ukitoka kwa barabara kubwa kuna kichochoro ka barabara kadogo ndio ingie kwake. Akauliza yule driver wa taksi ya kwamba su uingie kwenye kichochoro unipeleke mpaka ndani. Na kisha yule dereva alijibu kwa hasira, akamuuliza kwani hata hapo tu pafupi hauwezi kutembea? Na kisha yeye akamwacha tu hapo kwa barabara kubwa, akaenda na gari yake.
She was shocked and embarrassed. She hurried inside. But the more she thought about it, the angrier she became. She thought, "Did I take a bus? I took a taxi. So isn't it fair to ask that much late at night?" Frustrated, she couldn't sleep.
Sasa huyu mwanamke alishtuka, na zaidi ya kushtuka aliaibika. Na vile mnajua mwanamke akikasirika zile mbio za hasira, akatoka mbio akaenda kwa nyumba yake akiwa amekasirika kabisa, akipiga piga mawazo, kwani ni basi nilibebwa nayo ndio haiwezi ingia hapa, si ni kagari kadogo tu. Sasa huyu mbona ananifanyia hivi? Hiyo si haki, na imechelewa, ni usiku wa giza. Na juu ya hiyo akawa hana starehe, hata hakulala.
So she began scrolling through Facebook on a smartphone, and she came across a story.
Na juu hakuweza kulala, akaamua kuingia ndani ya Facebook, akaanza kupita pita pale, lakini akapatana na hadithi fulani.
It was about a young couple in the state of Iowa in the United States. They went out to celebrate their 6th wedding anniversary at a restaurant.
Hadithi aliyosoma ilikuwa ni kuhusu wawili ambao walioleka majuzi, ambao wanatoka kwenye jimbo la Iowa kule Marekani, na walikuwa wameenda katika mkahawa fulani, restaurant fulani, waadhimishe anniversary yao ya ndoa mwaka wa 6.
But the waiter was extremely unfriendly. It took 20 minutes just to get a glass of water and 40 minutes for bread. The experience completely ruined their mood.
Lakini yule mfanyikazi wa mkahawa pale, waiter, alikuwa hana urafiki, hana wema, ni kama kuna nia mbaya nao, kwa sababu hata waliitisha maji, ilichukua dakika 20 kuleta tu maji, maji tu ya kawaida, na wakaitisha mkate ikachukua dakika 40 zote. So ikawa ni experience ambayo iliharibu ile mood yao ya sherehe, kuja kusherekea miaka yao ya ndoa.
But then this couple did something unusual in the United States. It's customary to leave a tip, usually 10 to 20% of the bill.
Huyu mwanamke aliyeshukishwa na Uber anaendelea kusoma story, ni story anasoma. Sasa hawa wawili waliokuja pale kufanya sherehe ya ndoa na wakafanyiwa hivyo, nao wakafanya kitu ambacho si cha kawaida, kwa sababu kule Marekani inakuwa ni kawaida, ni mtindo. Ukitoka kwa hoteli unaacha tip, unajua tip, unaacha tip kama ya 10% ama 20% ya ile umekula.
When people have a bad experience, some even leave just 1 cent to express revenge, feel how rude you were.
Lakini kama ulitendewa mabaya kwenye hoteli ama mkahawa, wengine wanaachanga tu kasenti kamoja. Huku Kenya pengine tunaweza sema unaachia mtu katipi ya shilingi 1 peke yake, kumuonyesha vile amekuwa mjeuri na pia we umekuwa mjeuri.
However, this couple's bill came to $66 and they left a $100 tip, more than the cost of the meal.
On the receipt they handed to waiter, they wrote one short sentence: "We have been in your shoes before."
Lakini sasa hiyo inakuwa ni kawaida, lakini hawa wawili nao sasa walifanya kingine tofauti. Bili yao yote ile walitumia ilikuwa ni dola 66, lakini ile tip walipeana ni dola 100. Yaani walipeana zaidi ya ile walitumia kama tip, na risiti ikakuja kutoka kwa waiter, na kisha wakaandika sentensi pale kwa ile risiti wakisema, tushaikuwa katika viatu vyenu, tunajua.
Before they got married, both of them had worked part-time as servers, and with the eyes of experience, they noticed the restaurant was severely understaffed. The server attending them was managing 12 tables by himself.
Sasa juu hawa wawili washawahi kitambo kufanya kazi ya muda tu, part time, kwenye hoteli kama zile, kama mawaiter. Sasa waliangalia huyu waiter ile aliwafanyia, walimwangalia kwa macho ya ile experience walikuwa nayo, na wakatambua mkahawa huu, hoteli hii haina wafanyikazi wengi. Unapata mfanyikazi mmoja anahudumia meza kama 12 na meza moja iko na watu wengi.
Looking at the situation from the waiter's perspective, they didn't get angry. Instead, they felt sorry for him and treated him with compassion, giving a $100 tip to encourage him.
Sasa waliangalia hali pale kwa mtazamo wa yule waiter, na ndio maana hawakukasirika. Badala yake walijiingiza kwa hali yake, wakamuhurumia na wakamtendea kwa huruma, na ndio maana wakampa tip ya dola 100, ndio kwamba tu imhimize, imtie nguvu.
That's what empathy is.
Hiyo ndio inaitwa huruma.
The phrase the couple wrote, "We have been in your shoes," is an expression that means to figuratively wear someone else's shoes.
Msemo huu ambao ama mstari ambao hawa wawili waliandika kwenye risiti ya kusema tushaikuwa kwenye viatu vyenu, kwa maneno mengine kimafumbo ndio kusema kuvaa viatu vya mtu mwingine na kujua anapitianga nini.
In American idiom, walking in someone's shoes means you can't truly understand others' situation until you have experienced it yourself.
Katika tanakali za usemi za Marekani, ile kusema kutembea kwa viatu vya mtu mwingine inamaanisha kwamba hauwezi elewa hali ya mtu kama hujashuhudia wewe mwenyewe.
After being treated unfairly by the taxi driver and lying awake in anger, the woman who wrote the column read this story and was able to emphasize with the driver.
Sasa huyu mwanamke ambaye aliangushwa na Uber taxi pale akiwa amekasirika, usingizi haukuji, ameingia kwa Facebook, amesoma hiyo hadithi yote ya hawa wawili. Sasa kuanzia pale akaanza kuhurumia yule dereva wa taxi.
She concluded her column with the following words:
Akatamatisha jarida lake aliloandika akisema hivi.
Traffic congestion, tight earnings, poor working conditions, the risk of accidents, how could I not be irritated at times? I will turn off the light and go to sleep now.
Akasema kuna jamu na matoleo ama mazao, pesa anapata ni kidogo, na hali ya kazi pia iko duni, na kuna hatari ya ajali, na hii yote kwa nini yule hangekasirika? Si nizime taa na nilale basi tu.
Can you feel feeling about this sentence, the last sentence?
Umeshikanisha kitu kweli?
Huh? I will turn off the light and go to sleep now.
Si nizime tu taa na nilale, sasa najisumbua ya nini?
If you have really a big compassion, then you can realize this sentence.
Kama uko na huruma, kama uko na huruma umeshikanisha kitu hapo.
But without compassion, they can't feel and this real meaning.
Kama huna huruma,
Why she write down at last, I will turn off the light and go to sleep now.
Kama huna huruma na kuona unashangaa kwa nini anasema hivyo.
So please explain about this sentence, very meaningful. Okay.
But Bishop anasema unaona alikasirikia huyo mtu ile sana kabisa juu aliona anamtendea mabaya, lakini sasa juu ya ile hadithi amesoma amejiingiza kwa kiatu ya yule mtu, akaona nakasirika tu ovyo bure tu, hata ni kama hiyo kukasirika inaumiza yule, kama atajua itamuumiza juu ajui hali yake. Sasa ndio maana akaona afadhali tu nizime taa na nilale, ndio yule atulie pali yako.
From her own perspective as a passenger, she had been furious and sleepless with frustration. But once she considered the driver's situation, her heart softened and she was able to rest. I will turn off the light and sleep now.
Kwa mtazamo wake yeye kama abiria wa gari alikasirika, hasira ya kuzuia hata usingizi kabisa. Lakini wakati alijiingiza kwa hali ya yule dereva, akaanza kuhisi vile yule anaudhika na hali ya kazi, hatari za vita, pengine polisi wanasumbua, mambo kama yale. Alijiingiza pale na moyo wake ukawa muororo kabisa, na pale ndipo akaweza kupumzika ndani ya moyo, na ndio maana mwisho akapumzika hata kimwili, kujiambia zima taa na ulale.
Reading this, I thought, this is what the life of a faith is.
Na wakati nilisoma nakala hiyo ndio nikawazia, kumbe hii ndio maisha ya imani, inamaanisha hivyo.
As we live in this world, do we only meet angels? Are there only angels in church?
Nauliza, vile tunaishi duniani, unadhani dunia hii imejazwa tu na malaika peke yake, ama kanisani utakuwa unaona malaika tupu?
There will be people who betray us, misunderstand us, stir things up, or provoke us. And when such things happen, our hearts can become so distressed that we lose sleep for nights.
Kama unatarajia malaika pekee, basi hautailala. Ujue ya kwamba kuna wale ambao watakusaliti, kuna wale watakuelewa vibaya, kuna wale watakoroga koroga maneno, kukupiga vita, kuna wale ambao watakuchochea. Umetulia lakini watakuchokora ndio uamuke na hasira, ujue hivyo. Na mambo kama yale yakitendeka, mioyo yetu napata inaudhika, unachoka, hata usingizi unakosa usiku.
But when the Holy Spirit, who is with us and within us, teaches us this kind of empathy and gives us a heart to understand others, the anger and frustration in our hearts can melt away like snow, and we can regain peace.
Lakini Roho Mtakatifu anayedumu ndani yetu, anayekaa ndani yetu na kufanya kazi ndani yetu, atatufunza aina hii ya huruma. Na akishatufunza atatupe moyo wa kuelewa wengine, na pale ndipo hasira na kuudhika na makasiriko yote itayeyuka kama vile barafu huyeyuka, na pale ndipo utarejesha tena upya amani yako.
Even now, though you attend church and believe in Jesus, if you are still unable to manage the instinctive emotions that rise within you, if once you make someone your enemy, you have no intention of reconciling until the grave. And if you constantly feel wronged, full of resentment, and blame everything on the other person, then you must examine whether your faith is truly in the right place.
Basi pale ndipo inafaa tujipime kwa namna gani hata kwa sasa Kama umekuwa umekuja kanisani miaka hiyo yote, umekuwa unaamini Yesu miaka hiyo yote, lakini bado hauwezi kudhibiti hisia zako za ndani ambazo zinainuka kiwango ya kwamba ulishaamua mtu fulani ni adui yako na ulishaamua hauna nia yoyote ya kumsamehe hadi utakapoingia makaburini, hautaimsamehe, ushaamua vile. Kama uko vile, basi jichunguze sana, jichunguze na hasira zako na kuudhika kwako, jichunguze na ujilaumu, kwa sababu ukakosa kufanya vile, haujui hata imani yake iko wapi. Unaweza kuwa unasema imani na haipo.
Faith is about growing in empathy.
Nasema hivyo kwa sababu imani ni kukua katika huruma.
1 Peter chapter 3 verses 8 says, "Finally, all of you be like-minded, be sympathetic, love one another, be compassionate and humble."
Ndio maana Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 anasema, neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu.
Here, several Christian virtues are listed. Among them, the word compassion means having a merciful heart that understands and sympathizes with others.
Katika mstari huo kuna maadili mengi ya Wakristo imetajwa pale, maadili ambayo Mkristo anafaa kuwa nayo, na moja yao ni wasikitivu, yani kusikitikia mtu, kumaanisha kuhurumia mtu na kuwa na moyo wa kuelewa na kuwahurumia hali zao na kile wanapitia.
If you believe in Jesus, you must have a compassionate heart, the kind that wouldn't move a couple even after a frustrating restaurant experience to see things from the waiter's perspective and leave a $100 tip out of empathy. That's where true compassion flows from.
Kama kweli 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 unajiita muumini wa Yesu, unaamini Yesu ya kweli si ya uongo, basi imekupasa na ni lazima uwe na moyo msikitivu, moyo wenye huruma, moyo ambao unaweza gusa kama wale watu wawili kiasi ya kwamba hawaudhiki na vile wamefanyiwa kwenye mkahawa, badala yake wanaona vitu kwa mtazamo ya yule waiter na kisha kumpa tip ya $100. Huruma kama hiyo ndio inafaa itiririke ndani ya moyo na iwe ni huruma ya kweli, si bandia.
And where does such a heart come from?
Na moyo kama huo wenye huruma hutoka wapi? Chanzo chake?
As Jesus looked upon the people abandoned and destined for death, he willingly bore the cross.
Wakati Yesu alitazama binadamu, alitazama watu kwa macho gani? Aliwaona kama watu walioachwa, watu ambao ni pweke, mayatima, na hatima yao ni kifo tu peke yake, hakuna tumaini. Juu aliwaona kwa mtazamo kama huo, ndio maana kwa hiari yake pasipo kulazimishwa alibeba msalaba.
The Lord did not approach us with logic or theory. He didn't say, "You committed the sin. Why should I carry the cross?"
Bwana hakutuangalia sisi kwa mtazamo wa nadharia ama akili ama uhalisia. Hakusema ati si nyinyi ndio mmetenda dhambi, kwa nini nibebe msalaba mimi?
He didn't say, "You became sick through your own fault. Why should I be whipped in Pilate's courtyard?"
Wala hakusema eti nyinyi wenyewe mmekuwa wagonjwa kutokana na makosa yenu nyinyi wenyewe, sasa iko haja gani ati mimi nipigwe na mijeledi ya Pilato eti ndio niwaponye? Hakusema hivyo.
Instead, he went beyond the logic and theory and extended to us the heart of deep compassion. It's through this mercy That he received salvation, healing, and answers.
Badala yake alipita hiyo mawazo, alipita kabisa na akatunyoshea moyo wake wenye huruma wa ndani wa kweli ambao si bandia. Na kupitia huruma hiyo, kupitia rehema hizo, ndio maana leo hii tumepokea wokovu, tunapokea uponyaji na tunapokea majibu.
There must be mutual compassion and sympathy among us.
Basi inafaa kuwe na uwiano wa huruma na rehema ndani yetu.
In the early stage of a marriage, when love is still immature, couples tend to keep score. If you treat me well, I will treat you well. But even small annoyances can cause irritation and emotional distance.
Angalia mwanzo mwanzo wa ndoa, wakati upendo bado unakaa umewaka, lakini hakuna kitu pale, haijakomaa bado. Ndio maana unapata wale mara mingi inakuwa ni kujipima ama kupimana nguvu, nani mwenye nguvu. Ndio maana unasikia mwingine anamwambia nitakufanyia vile wewe unanifanyia, kupimana nguvu. Ndio maana hali kama hiyo hata akaudhika kadogo tu hivi huwa inaleta chuki kubwa, hisia zinapinduka zote kabisa.
However, as love matures, mercy grows. You begin to think, he must be going through something difficult. I should understand. I should help. There is compassion. There is a mature heart.
Lakini wakati upendo unakomaa, wanapozidi kukua, na pia rehema pia na huruma zinazidi kukua ndani yao, na pale ndipo anaanza kuwazia, haikosi kuna jambo ngumu anapitia, inafaa nimuelewe, inafaa nimsaidie. Na sasa hiyo ndio inaitwa huruma, hiyo ndio inaitwa moyo uliokomaa.
And the same in church. When you first start attending and commit to your faith journey, you may feel irritated or offended by this or that.
Ni vile vile na maisha yetu ndani ya kanisa. Wakati umekuja kanisani mara ya kwanza, uko mgeni mgeni, ndio umeanza safari ya imani, umejitia katika safari ya imani, ndio mwanzo mwanzo, haikosi utaudhika na hiki na kile, hiki na kile.
But as your spiritual life matures, your ability to empathize grows. As love and compassion increase, you begin to carry others' pain in your heart, understand their shortcomings, love them, and pray for them. That's how a spiritual bond is formed, and you begin to enjoy your joyful life of faith.
Lakini wakati imani yako ya kiroho itazidi kukomaa, maisha yako ya kiroho izidi kukomaa, uwezo wako wa kuhurumia wengine pia utakomaa, utakuwa mkubwa. Na jinsi upendo na huruma zako zinazidi kuongezeka, utaanza kubeba ndani yako uchungu wa mioyo ya watu wengine, utaelewa mapungufu yao, utawapenda, na zaidi ya hiyo utawaombea. Na hiyo ndio itajenga uhusiano, kamba nzito ya kiroho kati yako na yule mtu, na utajipata we mwenyewe unaanza kuishi na kufurahia maisha ya imani yenye furaha tele.
Just as Jesus honored Mary's compassionate heart and turned water into wine, granting her request and resolving the crisis at the wedding, may you also, like Mary, possess a heart of compassion. May you receive answers from the Lord and experience the blessing of a richer, elevated quality of life.
Basi kama vile Yesu alivyoheshimu moyo wa huruma wa Mariamu, na ndio maana baadaye akageuza maji kuwa divai, na kwa kufanya hivyo akatatua tatizo ambalo lilikuwa kwenye harusi. Naomba na wewe pia fuata mtindo wa Mariamu, moyo wake, uwe na moyo wa huruma ndani yako. Na kisha ukishakuwa na moyo wa huruma, vile Yesu aliona moyo wa huruma wa Mariamu, na yeye Yesu aone moyo wako wa huruma kuelekea watu wengine. Pale ndipo utapokea majibu ya Bwana, utashuhudia baraka za kuwa tajiri zaidi, na utainua maisha yako, haitabaki chini, itapanda ngazi za juu.
Okay, thank you.
Amen.
Now we are in conclusion.
Tunatamatisha sasa.
In this passage, we see two contrasting groups among those who rejoiced over the miracle wine that Jesus made.
Katika andiko hili tunaona watu walisherekea muujiza wa kubadilisha maji kwa divai katika sherehe, lakini tunaona vikundi viwili vya watu hapa ambao wanatofautiana katika furaha yao.
The first group includes the master of the banquet and the guests who freely drank the wine and enjoyed it.
Kikundi cha kwanza cha watu imejumuisha yule bwana wa karamu aliyekuwa anasimamia karamu pamoja na wageni ambao walikunywa ile divai na wakaifurahia.
But there's a problem with this group, and we see it in verse 9.
Lakini hawa watu wako na shida fulani, na hiyo shida tunaiona kwenye mstari wa 9 andiko la leo.
It says, and the master of the banquet tasted the water that had been turned into wine. He did not realize where it had come from.
Inasema naye mkuu wa sheria alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka.
The issue with the banquet master and the guests is that while they experienced the joy of the wine, they had no idea where it came from. They did not know the source of the miracle.
Shida ya mkuu wa sherehe hii na wale wageni ambao walikuwa nafurahia ile divai ni kwamba walikuwa nafurahia divai ndiyo, lakini hawajui kabisa hii divai imetoka wapi. Hawajui chanzo cha muujiza hata kama wanaifurahia.
On the other hand, there was another group of people who also rejoiced over the miracle wine, the servants who had drawn the water.
Upande mwingine kuna wale watumishi ambao walikuwa wanafurahia muujiza wa divai, juu hao ndio waliteka yale maji yaliyobadilishwa kwa divai.
While the banquet guests drank and rejoiced over the wine, the servants were filled with an unspeakable joy, not from drinking, but from knowing that Jesus had turned the water into wine.
Sasa hapa upande mmoja wale wageni waliokuwa na kunywa divai walifurahia tu divai pasipo kujua ilitoka wapi. Furaha yao ilikuwa tu ni kufurahia divai peke yake. Lakini hawa watumishi ambao waliteka maji yaliyobadilishwa kuwa divai ndio walikuwa na furahia, lakini furaha yao haingepimika kwa maneno. Kwa sababu gani? Hawakuwa wanafurahia divai yenyewe, wao walikuwa wanafurahia ile hali ya Yesu kubadilisha maji kuwa divai, kwa sababu ilikuwa ni miujiza kwao.
We are not to live laughing and crying over worldly things. Our eyes and hearts must be fixed on the kingdom of heaven, because the source of our joy is not the wine, it is the one who made the wine, Jesus.
Amen. Basi tunapoishi duniani tusiwe wa kucheka cheka tu, kufurahi furahi tu na kulialia tu ovyo ovyo juu ya vitu vya dunia. Macho yetu, mioyo yetu tunafaa tuikazie katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu chanzo cha furaha yetu si divai. Yeye aliyebadilisha maji kuwa divai, ambaye ndiyo Yesu, ndiyo chanzo cha furaha yetu ya kweli. Amen.
Okay. The source of joy in our lives is Jesus Christ. Our hope is not in this world. It is in the kingdom of God.
Chanzo cha furaha yetu katika maisha yetu ni Yesu Kristo. Na tumaini letu haliko mbinguni, tumaini letu haliko duniani, tumaini letu liko katika ufalme wa mbinguni.
There is a short story of an American missionary who had served in Africa for decades into his 70s. When his term finally ended, he boarded a plane to return to the United States.
Kuna hadithi ya missionary mmoja Kutoka Amerika ambaye alikuja na kuhudumu kwenye bara la Afrika kwa makumi ya miaka hadi alipofika miaka zake za ma 70 kule, na hatimaye muda wake wa kuhudumu ikafika mwisho, kapanda ndege akaamua kurudi Marekani.
Upon arriving at the airport, he looked out and saw a massive crowd gathered. Touched, he thought, "Lord, after all these years serving in Africa, you've sent this great crowd to welcome me home."
Alipofika kwao Marekani kwenye uwanja wa ndege, alipotoka nje akitazama akaona umati mkubwa wa watu umekusanyika pale nje, na yeye akaguswa, akawazia, Bwana, baada ya miaka mingi ya kujitoa kwenye bara la Afrika, tazama umeleta umati mkubwa wa watu kunikaribisha nyumbani.
But as he stepped off the plane, he realized the crowd wasn't for him. They were cheering for someone behind him. Charles Lindbergh, the first person who flew solo across the Pacific Ocean.
Lakini wakati alitoka tu nje hivi, akatambua ule umati haukuwa ni kwa ajili yake yeye, hawakuwa wanamngojea, walikuwa wanashangilia mtu mwingine tofauti, si yeye. Walikuwa wanashangilia mtu anaitwa Charles Lindbergh ambaye alikuwa mtu binadamu wa kwanza wa kusafiri peke yake kivyake kwenye bahari ya Pasifiki.
The elderly missionary quietly checked into a modest motel room and said to himself with a heavy heart, "Lord, Lindbergh crosses the ocean once, and to look at this welcome. I crossed the oceans all my life as a missionary, and there's no one here for me."
Sasa yule missionary, ujue ni mkongwe sasa, alitembea tu polepole tu, akaingia kwenye kahoteli kadogo pale na akatulia, na kisha akajiambia kwa moyo mzito, Bwana, huyu jamaa amevuka bahari mara moja tu, lakini ona vile anakaribishwa na watu wengi. Mimi nimevuka mabahari mingi mara mingi kama missionary kufanya kazi yako, na hakuna hata mtu mmoja anakuja kunikaribisha.
Then he heard the voice of God say, "Even though he have returned to his homeland, but you haven't come home yet."
Akasikia sauti ya Mungu ikimwambia, hata kama umerudi kwenyu bado hujarudi nyumbani.
Yes, the source of our joy is Jesus Christ, not this world, but the kingdom of God.
Umeelewa? Bado hujarudi nyumbani kwenyu, ufalme wa mbinguni. Ndio maana askofu anamalizia na kusema chanzo chetu cha furaha si dunia hii na vile watu watatupokea, ni Yesu Kristo, ufalme wa mbinguni, si dunia hii.
Only Jesus Christ is the true power that improves the quality of our lives.
Yesu Kristo ndiyo nguvu ya kipekee ya kuboresha ubora wa maisha yetu.
Only Jesus Christ is the foundation of our life.
Yesu Kristo pekee ndiyo msingi thabiti wa maisha yetu.
Only Jesus Christ is the source of our joy.
Yesu Kristo pekee ndiyo chanzo cha furaha yetu.
Only Jesus Christ is the source of our happiness.
Yesu Kristo pekee ndiyo chanzo cha raha yetu.
Only Jesus Christ is our hope.
Na ni Yesu Kristo pekee ndiyo tumaini letu.
Only Jesus Christ is our power.
Yesu Kristo pekee ndiyo nguvu zetu.
Only Jesus Christ is our success.
Yesu Kristo pekee ndiyo mafanikio yetu.
So let us cling to Jesus Christ, the source of our hope.
Kwa hivyo tumshikilie sana huyu Yesu Kristo, kwa maana ndiye chanzo cha tumaini letu.
Just as he elevated the dignity of the wedding feast by turning water into wine, may you too experience the power and blessing that comes through Jesus Christ, and may your quality of life be lifted ever higher.
Na mimi naomba ya kwamba kama vile Yesu alivyoinua heshima ya ile karamu ya harusi kwa kugeuza maji kuwa divai, naomba na wewe pia shuhudia nguvu na baraka ambazo zinatoka kwa Yesu Kristo, na ukishazipokea basi bei na ubora wa maisha yako izidi kupanda juu zaidi, wasikupate.
In the name of the Lord, I bless you.
Katika jina la Bwana mubarikiwe. Amen.